Karibu mtazamaji wa YouTube channel, karibu katika channel ya Vitus Chaniko. Leo ninakuja na sehemu ya pili kwa ajili ya kujifunza namna ya kucheza kinanda kizuri. Hii ni sehemu ya pili ya mwaka mpya 2022. Kwanza awali ya yote niwashukuru sana watazamaji wa YouTube channel mnaoniunga mkono. Ni mwaka kweli wa upendo huu 2022. Nimeburudishwa sana na watazamaji wa YouTube channel ambao wameamua kunifadhili. Awali nilikuwa na katakata, lakini basi wamejikuta wanatumia mbinu wanazoziweza wao kwa kazi nzuri nayoifanya. Wamefurahishwa na kazi nayoifanya, wamefurahishwa na ujuzi wanaopata na wanaendelea kufanikiwa. Wameomba notes, wameomba niwatengenezee kitabu cha namna ya kuweka kodi hizi vizuri. Lakini nawashukuru kwa maana hii. Nimeshangaa vifurushi vinavyotumia ni watazamaji wa YouTube channel siwajui, wanatuma kwa ajili ya kunisupport kuendelea kutoa ujuzi huu. Nawashukuru sana kwa kunisupport ili tuweze kwa pamoja kushirikiana kutoa vipaji kwa jamii yetu, vijana wetu, wazee wetu, kwa sababu mziki ni kiburudisho, mziki unaburudisha, mziki ni kipaji, ni ujuzi sawa na ujuzi mwingine wowote. Mziki unaweza kwa kuinua kiuchumi sawa na kazi nyingine. Mziki ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Mziki una levels, una hatua kwamba unaweza kuanza hatua ya kwanza mpaka mwisho, unaweza kupata mpaka PhD. You can be even a professor, PhD holder kwa kutumia kinanda au kusoma mziki. Madarasa yapo mengi, ila tu basi tutaendelea kuelekezana kadri tunavyoendelea kujifunza, kuelekezana madarasa yanapatikana wapi, ni namna gani usome mziki online au international wise, au unaweza kuingia kwenye madarasa yetu. Chuo Kikuu Dar es Salaam wanafundisha na mtaani wanafundisha. Kwa hiyo mziki unaweza kuanzia mahali popote na baadaye uka upgrade mwenyewe ukafikia hatua nzuri sana ya kimataifa. Nawashukuru sana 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 mlionichangia kifurushi, na hamkutuma pesa, mmetuma kifurushi moja kwa moja, mmeniunga kifurushi, natumia kifurushi muda wa maongezi, wengine wametuma muda wa maongezi. Safi sana na hongereni sana. Ninaendelea kuwatumikia na nitaendelea kuwawezesha utaalamu huu, muendelee kufuata vizuri, kushare kwa makundi mengine, tuendelee kufundishana na kupeana ujuzi mbalimbali, tuweze kuinuana, kupanuana mawazo na kuinuana kiuchumi. Kwa hiyo leo nitawaletea sehemu ya pili ya mwaka mpya, sehemu ya pili ya mwaka mpya wa namna ya kucharaza hizi kodi mpya, kodi za ufunguo ambao nilisema ni ufunguo wa G, G major scale, F major scale, na A major scale, then A flat major scale. Ukishafahamu hizi chords namna ya kuzicharaza, utajikuta umefanya mambo mazuri na pia kinanda kizuri ambacho kinavutia watu, ambacho kinakuweka kwenye namna ya kusali vizuri, kinakuvuta namna ya kusali vizuri, kinavuta watu namna ya kusali vizuri. Lakini si kusali tu, kinakuburudisha mwenyewe na kuweza kuinua vipaji vyako vingine na kuweza kukupa mawazo ya namna ya kuweza kusonga mbele na kuboresha zaidi ili uweze kujikomboa kiuchumi. Vijana karibuni, wazee karibuni, akina mama karibuni. Nimeona akina mama, akina dada wanajifunza, safi sana. Endeleeni na moyo huo. Leo nawaletea kitu kipya, kisikilize kwa makini, fuata vidole, nitakwenda hatua kwa hatua. Nitaanza na kwanza kueleza ni namna gani nitashika mkono wa kulia na ni namna gani nitashika mkono wa kushoto. Tunaanza sehemu ya pili. Sauti ya kwanza, mkono wa kulia nitashika E ya ufunguo wa E flat. Nitashika E ya ufunguo wa A flat major. Nitashika E kidole cha juu, alafu kidole cha kati nitashika noti C ya ufunguo wa A B A flat, A flat major scale. Aha. Baadaye nitakwenda, ninayasema haya, ninazitaja hizi chords ili muweze kurekodi, msitegemee nitakuwa na muda wa kuwarushia hizo notes na nini. Wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini nitakapopata mwanya, fursa au muda wa kuweza kuwatumia kuziandaa vizuri, naweza kuwatumia. Lakini hapa nimeziandaa tu roughly ile kubunibuni na namna ambavyo naweza kumrahisishia mchezaji wa kinanda aweze kucheza. Hii ni kwa ajili anayejifunza kinanda, Lakini pia inamsaidia yule ambaye tayari ana kinanda, anajua kupiga kinanda kuboresha upigaji wake. Yeah. Kwa hiyo nimeanza mkono wa kulia ni E, unashika E kwenye A major flat, mkono baadaye unashika note C, baadaye mkono wa kulia huo huo unashika note G, no, yes, G, then C, G na C, then unakuja unakamata note F na B, then unakamata E, D, then unakuja no, unakuja unakamata E C, sorry, E C, then unakamata D B, D B, then unakamata C A, then unakuja unakamata D A, then unakuja unakamata C G, baadaye unakuja unakamata B G.